Wa Kindiki sasa?
Mimi unajua ile mimi sipendi ni dhuluma. Kindiki mimi alichukua kiti yangu ambaye hakufanyia kazi.
Hakuchukua, alipewa.
Alichukua, mimi nasema alichukua kwa sababu ndio uchukue lazima, ndio upewe lazima uchukue. Akikataa aseme hii ni ya ndugu yangu sitaki, alipewa kiti ambaye hakufanyia kazi. Alipewa tu ni mfanyikazi, akapewa. Mimi sija hiyo, nimetoka huko. Huko nimetoka, sina haja na hiyo kiti. Hata kotini nilisema sina haja na hiyo kiti, Kindiki akalie. Lakini vile walikuwa wananiaibisha wafanyikazi ndogo ndogo ya Ruto. Unaona vile Junet Mohamed anaongea. Na hii watu ya ODM wamenyeta kwa sababu ya kupewa pesa na Ruto. Hawaoni Kindiki kama ni mtu. Uliona pale Mombasa, Martin. Rais ameketi hapa. Kindiki ameketi hapa, ni naibu wa rais. Hassan Omar anasimama, Kindiki ameketi hapa, ni mtu ya Mount Kenya. Anasema hii watu ya Mount Kenya ni watu bure sana. Wanatakiwa wafungwe huko Shimo la Tewa. Na Kindiki ameketi hapa na ni mtu ya Mlima Kenya. Mimi niliona Kindiki akiwa na uchungu, lakini kwa sababu ni mfanyikazi hawezi ongea. Kama ilikuwa ni mimi, kama ingekuwa ni mimi nilikuwa nimechaguliwa, ningesimama ningelima hiyo mtu rais akiwa hapo na nimwambia kwende na aketi chini. Lakini Kindiki ni mfanyikazi, hawezi ongea. So huyu mtoto wetu ya Tharaka anaumia. Na mimi najua ile anapitia kwa sababu nilipitia. Lakini mimi kwa sababu ni mtu ya kuchaguliwa nilikuwa kichwa ngumu. Mimi hakuna mtu angenitukana, hakuna mtu angeongea nikiwa pale. Hata siku moja tulikuwa Kisumu, rais amepanga vijana wanitukane. Wewe rais huyu. Hata hii Junet wanaongea ni Ruto amewaambia. Yeye ndiye anatesa Kindiki. Mtu
Akapanga watu wa kutukana.
hata hii unasikia Junet wakiambia Ruto ndiye amewaambia mpaka Kindiki akasirike ajiondoe. So tulikuwa Kisumu. Ruto amepanga hii vijana akina Ichung'wah wakuja kunisomea. Lakini unajua mimi naongea mwisho alafu namuita. Sasa yeye kwa sababu ni mjaja ananiambia, wewe Riggy G, naona masaa inaenda kwa sababu kunaweza nyesha, wacha tuongee kwanza. Alafu kukipatikana nafasi hao wengine waongee. So mimi nikaongea, nikamuita akaongea, alafu akapatia hii vijana. Sasa wananitukana nimekaa. Kwa sababu sasa sina nafasi nyingine ya kufanya nini? Ya kuongea. Lakini sasa ile ya Kindiki ya Mombasa, yeye ndiye aliongea mwisho akaita rais. Kama ingekuwa ni mimi, ningemwangalia huyo kijana nimwambie nyamaze. Na nimwambie vile nimeambia Duale. Hapana tukana watu ya Mlima Kenya. Wewe Aden Duale, kura uliletea rais ni kura 7,000. Hiyo ni kura ya MCA hapa Igoji. 7,000 yaliletea Ruto. Duale ni waziri wa serikali ya Ruto kwa sababu ya kura ya Mlima Kenya. Alafu yeye anaenda anasema watu ya Mlima Kenya ni mafisi. Ulisikia akisema?
Yeah.
Sasa Kindiki hawezi ongea kwa sababu ni mfanyikazi. Kama ingekuwa ni mimi saa hii niko deputy president, ningedemand huyo mtu atoke kwa baraza la mawaziri kwa sababu anatukana watu ya Mlima Kenya, wale ambaye ndio walimchagua William Ruto akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi niambie watu wetu wa Meru, watu wetu wa Embu, watu wetu wa Mbeere, watu wetu wa Tharaka, watu wetu wa Chuka na Nithi, tafadhali na muomba, nguvu yetu ni umoja wetu. Sisi tukigawanyika, huyu Ruto atarudi, na akirudi atatuumiza, kwa sababu tayari hatutakii mema. Ukiona vile watu wake wa karibu wanatutukana, ukiona vile anatuma goons kupiga watu, ukiona ile maneno yote aliahidi hakuna kitu kimefanyika, yeye anatafuta njia ya kurudi, na ile plan ako naye ndio arudi, ni agawe kura ya Mlima Kenya. Ikigawanyika atarudi. Na mimi ananichukia na watu yake, na ndio naona mimi natukanwa na kila mtu, kwa sababu kazi yangu ni kuunganisha mlima, na ndio nimekuja. Hata mimi nilikuwa nimeenda retreat, nimecancel kidogo kwanza nikuja hapa nyumbani, kwa sababu nimeona hiyo lugha inaongewa na Ruku ikiendelea inaweza confuse watu wawili watatu, kwa sababu ni uongo. Kuambia ati Mmeru ati adui yake ni Mkikuyu, hiyo ni kudharau Mmeru kama ni mtu hana akili. Hawa Wameru wanajua kazi walifanywa na Mwai Kibaki. Hawa Wameru wanajua nilipokuwa deputy president, hiyo maafa nilikuwa nasimamisha. Kama ningali niko kazini leo, hiyo watu wanakufa kwa Igembe North hawangekufa, ningekataa. Ningekataa. Lakini Kindiki hana uwezo, ni mfanyikazi, ni vile tu anaambiwa. So mimi nataka niseme tuna kashifu na ukali mwingi sana.
William Ruto kutumia Ruku kuja kujaribu kugawanyisha watu ya Mlima Kenya. Sisi ni jamii moja, tunapendana. Pale Chicago alienda akalete vita, Wameru akafukuzwa. Na ningetaka sasa uchunguze ujue hiyo Ruku hapana mtu mzuri. Wewe ni Mumeru, kwenda fanya kenda pale Chicago. Alienda akalete vita, watu ya bodaboda kufanya ile kazi amepewa. Sasa hii siasa ya kugawa
Pengine tukiangalia katika hii mambo yote ya kugawanya Mlima Kenya na pengine umekuwa ukisema mtu ambaye atajaribu kuguza mlima mtaonana macho kwa macho. Na unajua wakati mlima umeguzwa, ni kana kwamba wewe sasa ule uungwaji mkono wako uko hatarini. Unafanya nini kuhakikisha kwamba viongozi wa Mlima Kenya hawajagawanyika na wananchi wa Mlima Kenya hawajagawanyika? Swali la pili, kuna upinzani wanasema kwamba siasa zako ni za majibizano na kujipiga kifua. Unawaambia nini?
One, nguvu yetu kama jamii ni umoja wetu, na mimi sifanyi kazi ingine. Sisi watu ya Mlima Kenya tumenyang'anywa kila kitu. Watoto wetu wamefutwa KRA, wamefutwa polisi, wamefutwa jeshi, wafanyabiashara wetu wamekataa kulipwa pending bills, watu wetu wamehangaika, hakuna development inaendelea, watu wanauawa hapo kwa mpaka, hakuna kitu naweza fanya. Ile kitu tuko nayo, kinga yetu kama jamii ni umoja wetu, kwa sababu sisi tuko na kura mingi sana, na mimi siwezi kubali na sitakubali mtu yeyote agawanye hii mlima, kwa sababu hii mlima ikigawanyika tumekwisha. Tutakuwa hatuna nguvu Kenya, na hakuna hata mtu atakuwa na haja na sisi. Wa leo kila mtu ananitafuta mimi, Kalonzo ananitafuta, Matiang'i ananitafuta, Sifuna ananitafuta, Natembeya ananitafuta. Wananitafuta mimi kwa sababu ninaongoza jamii ile kubwa sana kwa upigaji kura katika Jamhuri ya Kenya. We are relevant. Siku tutakatakatwa ati Wabere kando, ati wa Meru kando, mambo yetu imeisha, hakuna mtu atakuwa na shughuli na sisi, na sisi hatutaweza kusema wewe unataka uwe rais, ndio unataka kura zetu, ndio tukubaliane. Sisi tuko na kura milioni 8, wacha tuongee. Hiyo ndio maneno Ruto alikuwa anasema ya shares, because hakuwa anataka hiyo maneno kusema kura zetu lazima zikuwe na maana. Sasa siwezi kubali. Uzuri na bahati yetu kama jamii, wananchi hawataki hiyo maneno. Viongozi ndio wako na hii maneno kwa sababu ya kupewa pesa. Leo umeona Junet akisema, sijui kama umeona akisema mimi nikitolewa walipewa pesa. Nimekuwa nikisema mimi nilitolewa bila makosa yoyote, wabunge wakiwa wale wa hapa Meru, senator wa Meru, wabunge hapa walipewa kila mtu pesa wakanitoa. Leo Junet amesema, iko kwa video inazunguka, anasema Gachagua akitolewa iko pesa ilitolewa na Aaron Cheruiyot ndio alikuwa accounting officer. Ruto amejaribu kujificha ati ni wabunge walitutoa. Sasa imejulikana ni yeye na Wakalenjin wake, kwa sababu Aaron Cheruiyot ndiye alikuwa anagawa pesa na yeye ndiye alitoa pesa. So nikwambie, wabunge ndio wameenda kwa Ruto kuchukua pesa. Raia, wananchi wote wa mlima wako pamoja na hawezi kubali kugawanyika. Na mimi nataka nikuhakikishie, hakuna mtu utagawanya hawa watu ya mlima. Hawa watu ni watu werevu sana.
Ni watu wanajua unity is strength, wanajua nguvu ya jamii ni kuketi pamoja, na wanajua mkigawanyika mtatawanywa mwende mbali mbali na mtaisha. Kwa hivyo mimi furaha yangu, na ndio nimekuja kucheck. Nilianzia jana Embu, nimekuja leo, niko hapa, niko hapa kesho na kesho kutwa. I'm just checking kama hiyo ujinga ya Ruku kuna mtu anasikiza. The good news I want to tell our people, the good news, hakuna mwananchi kwa hiyo maneno. Hiyo maneno ni Ruku ako naye peke yake, peke yake.
Hii unity basi ni kumaanisha kwamba wewe ndio unanufaika nayo. Kama wote wanakutafuta hapa, basi ni kama Kalonzo anakutafuta, Matiang'i anakutafuta, manufaa ni kwako.
Sio si mimi ni kiongozi ya jamii. Mimi sifaidiki mtu binafsi. Mimi nachunga jamii, nachunga maslahi ya jamii. Isipokuwa mimi naongeanga sana na kutetea hii jamii. Hii jamii ingehangaika. Kama sasa nikipiga kelele hapo kwa boda kuna poa mwezi 3. Tena wanaanza kuumiza watu. Kazi yangu ni kutetea hii jamii kwa sababu wale wote walichaguliwa na kura, waliuza jamii, wakapewa pesa na Ruto, wakawacha. Sasa nikuulize, Imenti Forest hapa inaenda? Si inaenda? Maji hapo ndio maji yote natoka. Hapa town kumeanza kuwa na ukosefu ya maji. Yeah? Kwa sababu tumedisturb source ya maji. Hii senator ya Meru, wabunge wa Meru, umesikia mtu ameongea? Wananchi ndio wanalia mpaka walipiga ile muibaji wetu. Yule muibaji wetu anatuibia hapa Meru. Kama si alipigwa hapo na wakora wakati ya public participation. Akisema wa Meru hawataki hiyo maneno. Wangetaka kuhifadhi msitu wa Imenti kwa sababu ndio maji yote ya Tharaka, ya Nithi na ya Meru inatoka. Senator amenyamaza, wabunge wamenyamaza. Sasa mimi Riggy G nikikosa kutetea hao wa Meru watatetewa na nani?
Mheshimiwa,
Uko on record.
Nikuulize hii maneno ya ng'ombe.
You are on record.
Niliuliza mbunge mmoja hapo. Hawa nikapatana na yeye huyu Kathuri. Karibu avunjike mguu, alitaka kutoroka, nikamshika. Nilikuta yeye kwa airport nikitoka Mombasa. Sasa hapo VIP hapo nikaputa yeye. Alitaka kutoroka, nikamshika. Nikamwambia Kathuri, mimi nikiwa deputy president nilikutetea ukapata hii kiti ya deputy speaker. Kweli ama uongo? Akasema kweli. Nikamuuliza, kwa nini umeuza jamii, umenyamaza? Watu nauawa kama kuku kwa mpaka na uongei. Akaniuliza, kwani hii Meru walianza kuuawa 2022, walikuwa wanauawa mpaka hapo mbele? Hiyo ndio watu shughuli wako naye. Hao watu hawezi ona makosa ya serikali ya Ruto kwa sababu wanachukua pesa kwake. Hawezi ongea hata kukiwa na shida gani, hawezi ona, hawezi ongea.
Maybe mheshimiwa,
Wameru wanaumia, kila kitu inaharibika, hawezi sema chochote. Sasa mimi nilipokuweko nilikuwa nachunga maneno ya Meru. Hao walikuwa wanaenda kwa Ruto wanachukua pesa, mimi nasukuma maneno ya Meru. Nilipotoka Kindiki akaletwa, ni mtu ya kuandikwa, hawezi ongea. Hata yeye anaogopa. Hawa wanaogopa. Kwanza hao sikuogopa, hawa wanachukua pesa. Sasa hii wa Meru nisipowatetea watatetewa na nani?
but mheshimiwa, mtu anaweza uliza hivi, these are 9 elected MPs plus the senator, governor, women rep and even the nominated MP and a good chunk of the MCAs wamesema bado wata stick with President William Ruto in the two-term camp.
Yes.
Eh? Do you want to mean they are all wrong?
Yes, they are all of them. Na wote watakuwa one term.
What is the remedy?
Nimezunguka, in fact tumeenda pahali kanisani. Hapo tulikuwa kwa father. Mtu ameleta pesa. Anasema anataka kiti. Raia wakasema hiyo ni mtu ya Kasongo. Raia yote kwa kiwanja. They knew. Hao watu wote ni watu ya Ruto. Na wame abandon the people of Meru. Wamewachilia watu ya Meru. Wamewasahau. Kwa sababu sasa nikikuuliza, ukiangalia mambo kama ile maneno yote Ruto aliahidi. Nilikuwa naangalia hapa. Nilikuwa naangalia hiyo maneno yote. Kama sasa hii pombe haramu nilikuwa nimemaliza. Tangu nitoke imerudi. Hakuna mtu naongea. Inaua watoto wetu, watu wamenyamaza. Ukiangalia mambo ya Nithi Bridge, watu wanachukuliwa mashamba bila compensation. Na ikijengwa hawatalipwa. Hao watu watakuwa maskini kwa sababu serikali haitakiwi ijenge shamba yako kabla ya kulipa wewe. Hao watu wa Nithi Bridge mashamba yao inachukuliwa, nani ataongea juu yao?
Mambo ya Makutano hii tulitaka tupate dual carriage kutoka Makutano, Embu, Chuka, Meru Town. Ile ya Nyeri inaendelea, hii ya kuja Meru ilisimama. Hao wabunge hawaongei, hawaulizi. Wakienda kwa Ruto wanachukua kila mtu 200,000, wananyamaza, wanarudi.
Hiyo ndio sababu labda wanasema mlima igawanyike.
No, sasa igawanyike ndio nini? Sasa hii wanashindwa kuuliza kwa nini? Ile tuliuliza hao hawaongei. Ukiangalia Ruto aliahidi 25 kilometers of tarmac kila constituency. Hakuna kitu imejengwa tangu achukue. Sasa ni mwaka nne anaenda uchaguzi. Hao wabunge wote tisa hakuna mtu anaongea. Aliahidi airstrip ya Mitungu na Gaitu. Aliahidi ingine Kaaga. Hakuna kitu imejengwa, hakuna mtu anaongea. Mambo ya maji. William Ruto aliahidi Kithino Dam, Kathita Dam, Thangatha Dam, Mweru Water Project, Imenti Forest Dam na Iraro Dam na Igoji West. Hii kwanza ya Igoji ilitolewa ikapelekwa Uasin Gishu kwa Ruto. Wabunge wote tisa wamenyamaza. Governor amenyamaza, Women Rep amenyamaza, hakuna mtu anaongea. Ruto anakuja hapa anasema ati Meru itakuwa city. City haina sewage. Enda hapo soko ya Nkoromoni. Siku tumeenda hapo mkutano wa Rufu ndio hiyo. Sewage Meru Town hakuna. Gobo hakuna, Maua hakuna, Siwa hakuna mtu naongea. Aliahidi. Mbunge amenyamaza.
Na kama watu wa Meru labda wako comfortable nao wakiwa kama viongozi wao.
No, watu wa Meru wanalia, wewe tembea town. Kila mtu ni one term. Hata saa hii nikipita kwa gari na wajui hata ni yangu. Everybody is unhappy. Hata nyinyi kujifanya mnajifanya hamjui. Wameru wamekasirika kwa sababu haya alikuja akasema ati itakuwa city. City haina maji. City haina ring road. City haina sewage. Si ni uongo tu kudanganya Wameru.
Mheshimiwa,
City si jina, city ni services. Lazima uweke haya. Ingia mambo ya matibabu. Alikuja hapa akasema atapeana 1 billion ya kufanya Meru Hospital level 6. Hakuna shilingi imekuja, hakuna mtu naongea. Wabunge wamekula, wameshiba, wamenyamaza, wanasema two term. Ruto aendelee, apewe two term, sisi hatuwezi toka kwa serikali. Ingia mambo ya Nyambene Hospital, alisema itakuwa upgraded. Mpaka wa leo hakuna shilingi hata 10.
Actually,
Ingia mambo ya markets. Markets hii 17.
Mheshimiwa Riggy G.
Hii Gakoromoni alisema ataweka 1 billion, hakuna contractor amekuja. Haraimu haongei, iko hapa town. So mimi vile nasema, ndugu yangu, Wameru wako peke yao. For now, mimi nitafanya kazi ya kutetea pahali nitaweza, nisaidiane na Mithika Linturi na wale watu wanatafuta viti. Nasikia tulikuwa na governor wetu anaitwa Kawira, Ruto akasema afukuzwe, mtu ya kuchaguliwa. Akipewa nafasi amalize kazi yake.
Lakini saizi ameendiwa kwenda Kawira Mwangaza akarudi kwenye ofisi. Imekuwa ikisemekana hivyo sana sana.
Mimi sijui kama atarudi ni sawa, kwa sababu alichaguliwa na watu ya Meru. Ruto hangemtoa, alitumia wajumbe kumtoa na ma MCA. Angewacha tu kama watu ya Meru wako na shida na Kawira, wamtoe baada ya miaka 5 vile tulifanya Kericho. Na huyu Ruto ni mkali. Impeachment anakubalia tu Mlimani. Pale kwake Kericho watu walitaka toa governor, nilikuwa deputy. Akaniita, akaniambia sitaki kusikia hiyo maneno. Kwenda ita UMC umwambie sitaki ujinga. Wakome. Nikawaita nikaambia rais amesema hataki hiyo maneno, ikalala. Na ukiangalia impeachment inafanyika hapa Mlimani. Ametoa Kawira, ametoa mimi. Na ni yeye ametoa, wabunge wamesema walipatiwa pesa. So yangu ni kusema nikiwa hapa Meru, watu wetu wa Meru, tafadhali msiangukie hiyo mtego ya Ruto kusema ati tuachane na Wakikuyu na Waembu na Wambere. Anataka kutukalia vile Moi alitukalia miaka 24. Wacha sisi wote tukae pamoja, tutoe yeye mwaka ujao, kwa sababu kura yetu kama imeshikana atatoka asubuhi. Kwa sababu sisi nimepima, nimeona tutakuwa kama milioni 8. Tukiwa milioni 8 tukiongeza na ya makuzo wetu na watu ya payslip wale ambaye wanakatwa mshahara, hata nyinyi najua mtatupigia kura kwa sababu payslip yenu pia mumekatwa pesa ya housing, mumekatwa ya SHA, mumekatwa ya NSS. Hata nyinyi mnalalamika vile hamwezi ongea hapa na ni sawa, hiyo msiongee, lakini mimi hata naona uso yenu na roho zenu, naona hata nyinyi mnataka mabadiliko. So mimi niseme nikimaliza, Martin, the Meru people are on their own.
Sasa naam.
They have no leaders. Nimetembea hiyo ma MC yote nasema ya serikali hii yote, nimekuja nikiuliza, wanasema huyo ni one term. Mtu yote ako pande ya Ruto, mtu yote ako pande ya huyu Governor Bonoko. Hao watu yote ni watu ya kwenda nyumbani, kwa sababu waliwachilia wale watu ambaye waliwachagua, wakaenda kufuata tumbo zao kwa Ruto. Ruto anatufinya, hakuna kazi anafanya, anatugawanya, anachukua mashamba yetu.
Na wale.